Have you seen the group chat?
Oh yeah. Here we go. Hili hapa ni kundi la vijana sita. Hapa kuna Laili, Heli, Josi, Daniel, Jedi na Maya. Hawa hapa ni wazee wa kula bata, wazee wa kupali. Wao wakiamua muda wote ule wanafanya kuwa sherehe. Ni majuzi tu hapa Maya katoka kumpoteza mamake mzazi, ambaye inasemekana kuwa alijioverdose vidonge vya usingizi na ndipo vikapelekea kifo chake. Hivyo Maya muda wote amekuwa ni mnyonge balaa, na hii hapa ni kwa sababu alikuwa anampenda sana mamake. Mamake alikuwa ni roho yake na kila kitu chake, na furaha yake ililala kwenye mikono ya mamake. Hakuna kitu ambacho alikuwa anakipenda hapa duniani kuliko kumuona mamake akiwa anacheka. Ni kama vile aliungana mwili na mamake, wakaishi hivyo. Na kwa sasa anaishi na babake tu hapa nyumbani. Na tangia mamake amefariki amekuwa na mahusiano mazuri na babake, hivyo anaishiishi tu. Maya akaenda nyumbani kwa akina Jedi kupiga story. Wakiwapa akapewa taarifa kuwa usiku wa leo nyumbani kwa Josi kutakuwa na pati, hivyo inabidi waende. Hapa nyumbani Jedi anaishi na mamake pamoja na mdogo wake ambaye anafahamika kwa jina la Laila. Wakasubiri kwanza mama wao amelala, ndipo wakatoroka na kwenda kwenye pati nyumbani kwa Josi. Walipofika huko wakakuta watu wengi tu, akiwepo Danieli pamoja na Ali. Wakala, wakanywa, lakini kabla ya kuondoka Josi akaomba wacheze mchezo fulani hivi. Hapa mchezo unahusisha kuongea na roho za wafu. Na kati yao hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini kuhusiana na hilo. Eti kama ni kweli mtu anaweza kuongea na roho za wafu kivipi? Wakajua labda ni hekaya tu. Maya akawa na shauku sana kutaka kuwa kwanza kucheza hapa mchezo. Akakaa kwenye kiti, akafungwa mkanda ili mambo yakianza kuchemka asiweze kukimbia. Ukachukuliwa mshumaa ukawashwa, na kisha ukachukuliwa mkono ambao unasemekana ni mkono wa shetani, ambao huo mkono ndio ambao unamuunganisha binadamu aliye hai na roho za wafu. Maya akaambiwa ushike mkono huo na kisha atamke neno talk to me, yani ongea na mimi. Ile kusema tu talk to me, mara pa anamuona mfu mbele yake. Maya alishtuka ile balaa, ilibaki kidogo tu roho itoke mdomoni. Wenzake mdoo wakawa wanacheka huku kila mmoja anarekodi kwa simu yake. Wao wanahisi labda Maya anawaenjoy tu, hakuna chochote kile ambacho amekiona. Maya akataka tena kurudia ili athibitishe kama kitu ambacho amekiona ni kweli ama lilikuwa ni onge lake tu. Na moja ya sheria mchezo huu hapo itakiwa kuzidisha zaidi ya sekunde 90, yani dakika 1 na sekunde 30. Na ikitokea tu umezidisha zaidi hapo, basi ile roho ya mfu ambayo imekuingia haiwezi kutoka tena mpaka ihakikishe kwamba umededi. Maya bila hiana akaushika tena ule mkono wa shetani na kusema talk to me. Mbele yake likatokea mtu libaya linatisha hilo. Akaambiwa amalizie kwa kusema niingie. Kweli Maya akasema niingie. Kwani roho ya mfu ilichelewa? Mara pai kamuingia Maya, akawa kama amechanganyikiwa fulani hivi, akaanza kuongea kwa kukoroma kama vile mganga wa kienyeji. Macho yake yakabadilika rangi na kuwa meusi ti, alafu yakawa makubwa kama vile kitufe cha kubadilishia stesheni ya redio. Na kadiri ambavyo muda ulikuwa unakwenda ndivyo ambavyo manjongunjongo yalikuwa yanazidi kuonekana. Mara mlango ujifunge na kujibamiza wenyewe, mara taa zinajizima zenyewe. Walivyoona dakika zinaisha na hali ya Maya inazidi kuwa mbaya zaidi, wakamwachanisha na ule pale mkono wa shetani. Wangesema wachelewe kidogo tu, basi ile roho ya mfu ingemganda Maya mazima. Hapo lazima ingehakikisha Maya amekufa ndipo ingemtoka, lakini bila hivyo isingeweza kutoka hata kidogo. Ni siku nyingine tena, Jedi anawaambia wenzake kwamba usiku wa leo kutakuwa na pati nyumbani kwao, kwa hiyo wafanye mpango waweze kufika muda huo. Usiku ushafika, wazee wa kula bata wameshatimba kwenye nyumba ya kina Jedi, na kama ilivyo kawaida yao wakataka kucheza ule pale mchezo wao kujiunganisha na roho ya mfu. Danieli akawa anang'ang'ania, anasema kwamba leo hii anataka yeye kuwa wa kwanza, anataka kujionea aliyomo yamo. Akakaa kwenye kiti, akafungwa na mkanda na kisha ukawashwa mshumaa. Akaambiwa ushike ule pale mkono wa shetani. Ile kushika tu roho ya mfu ikamwingia, akaanza kukakamana, kubadilika macho rangi, macho yakawa meusi ti. Maroho yaliyomuingia akaanza kumchachafya, akaanguka chini ti. Mara likaja jibu na kuanza kumlambalamba mdomoni. Wenzake wakawa wanacheka huku wanamrekodi. Muda ulivyoisha wakamwachanisha na ule pale mkono wa shetani, maana roho ya mfu tayari ishaanza kumng'ang'ania. Danieli akainuka akiwa amekasirika ile mbaya. Ni baada ya kuona marafiki zake wanamrekodi na kucheka wakati jibu alikuwa anamlambalamba mdomoni. Akamwambia futeni hizo picha mara moja. Alivyoona anawaambia lakini hawataki, akaamua kutoka zake na kuacha wenyewe wakiwa humo ndani. Sasa amebaki Jedi, Maya, Laili, Josi na Ali. Wakafunga mlango na kuendelea na mchezo wao.
Basi wakaona pia na zamu ya kuingiwa na roho mchafu, wana enjoy wenyewe. Kuna raha fulani wakawa wanahisi kutokana na yule pale roho mchafu kuingia. Wanaburudika, wanacheza, wanapiga kelele. Kila mmoja alishiriki katika mchezo huo, isipokuwa dogo Laili pekee ndo ambaye hakuweza kushiriki. Na hiyo hapo ni kwa sababu umri wake ulikuwa ni mdogo sana, alikuwa hajafikisha hata miaka 18. Ana miaka 15 tu. Hivyo dadake akamkataza kushiriki. Lakini Laili alikasirika kuona dadake anamkataza wakati wengine wote tena wameshacheza mchezo huo. Laili akaanza kujibizana vibaya na dadake. Jade alikasirika sana kuona mdogo wake anamdhalilisha kwa maneno makali. Akaamua kutoka zake nje na kuacha wenyewe humo ndani. Wameshatoka watu wawili tayari, Jade pamoja na Daniel. Huku ndani Maya, Josi, Ali na Adamu wakamruhusu dogo Laili naye aingie kucheza mchezo huo. Na wakati dadake ameshakataa kata kata kwamba hataki kabisa kuona mdogo wake anacheza mchezo huo. Lakini ndio hivyo tena, wao wakaamua kumruhusu dogo aingie kucheza. Hawakujua kwamba kumruhusu bwana mdogo ni kumuingiza katika matatizo. Wakaseti na dakika kabisa ili bwana mdogo aanze kucheza mchezo. Dogo akaingia mchezoni na roho ya mfu ikamuingia. Pa! Muda tayari umeshaisha. Badala wamwachanishe na mkono wa shetani, wao wakaendelea tu kumchelewesha. Roho ya mfu nayo ikamng'ang'ania bwana mdogo. Haitaki kutoka. Akaanza kujigongesha kichwa kwenye meza. Ukiona ile imekung'ang'ania, ukiona umeingiwa na hii hapa roho, lazima itahakikisha imekuendesha mpaka mwenyewe unajiua. Bwana mdogo tayari hali imeshakuwa mbaya, midamu imetapakaa na bado anataka kujing'oa jicho lake. Ndani mambo ni vululu vululu, pata shika nguo kuchanika. Basi wakawa wanajaribu kumzuia ili asiweze kuendelea kujiumiza. Jade ambaye ni dada wadogo aliposikia makelele ya kuomba msaada akaja fast na kumkuta mdogo wake akiwa katika hali mbaya. Wakamchukua fast wakamwaisha hospitali. Maya akarudi zake nyumbani akiwa na ule pale mkono wa shetani katika begi lake. Jade na mamake wapo hospitali wanamtazama dogo. Haikupita muda Maya naye akawasili hospitali hapo. Amekuja kumwangalia bwana mdogo Laili, lakini Jade na mamake hawakutaka kabisa Maya afike hapo hospitali. Wanamchukia vibaya mno. Wanasema kwamba yeye ndio chanzo cha bwana mdogo kuweza kuumia na kuwa katika hali ile pale. Kwa sababu asingekuwa yeye asingemruhusu bwana mdogo kucheza ule pale mchezo wala asingepata na matatizo ambayo ameyapata. Madokta walipambana sana, lakini hali bwana mdogo bado inazidi kuwa mbaya tu, hakuna afadhali yoyote ile. Dogo akiwa huko hospitali akaanza tena kujigongesha kichwa chake kwenye malumalu. Midamu imetapakaa sakafu yote kama vile bahari. Jade, Maya, Danieli na Ali wakawa wanamhoji Josi ili kujua ule pale mkono kaupata wapi, ni nani ambaye alimpatia, na kama aliununua basi aseme kwamba ni wapi ambapo aliununua, na kama kuna mtu alimpatia basi wamfuate mtu huyo ili aweze kuwasaidia kuweza kutoa pepo ambayo limemuingia bwana mdogo. Maana kadri ambavyo anazidi kuchelewa ndivyo ambavyo hali bwana mdogo inazidi kuwa mbaya zaidi, maana muda wote ule dogo anaweza kujiua mwenyewe. Ni hapa ndipo Josi akafunguka na kusema kuwa wapo mkono alipewa na rafiki yake ambaye kwa sasa tayari ameshafariki. Da, sasa hii ni balaa. Hii hapa ndio ile wanaita aliyekuloga tayari ameshakufa. Sasa sijui nani ambaye atakusaidia. Kuna siku moja hivi Maya alitokiwa na mzimu wa mamake ambaye tayari alishafariki. Akawa anaambiwa kuwa yeye ndo mtu pekee ambaye anaweza kumsaidia dogo Laili. La sivyo asipomsaidia basi dogo anaweza kufa. Inatakiwa afanye vyovyote vile ambavyo ataweza aweze kumsaidia dogo. Maya kichwa kikaanza kuwaka moto. Ameambiwa anatakiwa kumsaidia Laili lakini hajui kwamba ni namna gani ambavyo anaweza kumsaidia. Akaamua kuelekea hospitali. Ili anafika tu anashangaa kuona bwana mdogo amebadilika na kuwa kiumbe kingine kabisa. Ni lile pepo ambalo limemuingia limeamua kujionyesha dhahiri kabisa. Maya akavaa roho ya kimafia, akalibeba pepo kwenye wheelchair na kulikokota kuelekea nalo barabarani. Ile akalitegesha katikati ya barabara lipitiwa na gari. Aliamini kwamba njia hii hapa inaweza kusaidia kwa sababu pepo halitaweza kukubali gongo na gari. Ni lazima likiona gari litakimbia tu na kumwacha bwana mdogo Laila ikiwa huru kabisa. Jade ambaye ni dada wadogo alikuwa ametoka mara moja. Sasa ile anarudi, anashangaa kumuona Maya yule anamkokota bwana mdogo kwenye wheelchair. Alichokifanya Maya ni kumtegesha Laili katikati ya barabara. Mara ghafla gari katokea na kutaka kumgonga bwana mdogo, lakini kutokana na umakini wa dereva hakuweza kumgonga, akamkwepa. Wakati huo pepo tayari imeshajiondoa kwenye mwili wa bwana mdogo Laili, ni kwa sababu ilikuwa inahofia kugongwa na gari. Na kwa sasa dogo anaendelea vizuri tu, ni baada lile pale pepo kuwa limeshamvuka na kumtoka. Akarudishwa tena hospitali kwa ajili ya kutibiwa majeraha madogo madogo ambayo yalikuwa katika mwili wake. Na hivyo ndivyo ambavyo Maya aliweza kuokoa maisha ya dogo Laili. Na hapo na mwisho kabisa bwana letu ili hapa ambalo linaitwa Talk to Me. Chao.